Alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahish. Semeni katika surati Shura mtaiona aya nyingine. Mungu anawasifu kama waaminifu ni wale wanaojiepusha na madhambi makubwa makubwa na machafu. Surati Shura. Na ingine pia katika surati Najm al-Akhir atatizama. Mungu amezikari katika Qur'an. Naam, kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mtume amesunisha kusimama usiku wa Ramadhani. Ametia katika mambo ya kufanya mtu avutiwe madhambi yake mwezi wa Ramadhani ni kusimama usiku, sio kusimama kwa uvivu au kusimama kokote kule, kusimama na ilhali imani yako ndio kama hii ni ibada na unaridhia. Mna habari kwamba Waislamu wengi hawapati faida za Ramadhani na qiyamu laili. Kesho saumu inaanza. Saumu inaanza, kuna kitu nachukia katika Uislamu hivi ya kusaumu swaumu bwana. Naona utasaumu kesho. Nitasaumu nifanyaje bwana? Hivyo hivyo bwana. Anafunga ni njaa ya bure. Anasimama usiku tarawih akosi, lakini anataka ende fasi ya 5 express, 5 rapide speed, kama ile warali yafanya kursi. Hapana kidogo bwana, tule msikitini tukalale, tunasimama mpaka tunasinzia, kidogo tu inatosha. La ikraha fi din, la ikraha. Umesikia la ikraha fi sharia, la ikraha fi dini. Maana hii aya sio kama mtu hawezi kusimama yuko mgonjwa, swali wima fi dini, laisa fi sharia. Mnataka kuniambia kwamba Ramadhani mtaka ufunge au uache? Ni karhan, tauan wa karhan. Tizameni aya 37 katika surati Ashura, mtaiona hiyo aya. Tizameni namba katika surati An-Najmi. Na kwa hivyo ndugu Waislamu, Mungu akusema la ikraha fi sharia, fi din, na hiyo kafasiriwa na aya nyingine, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Waaminifu wazuri ni wale wanamtaja Mwenyezi Mungu, kama wana uwezo wa kumtaja wamekaa, wanamtaja wamelala. Kama hawana uwezo wa kusimama, wanamtaja wamekaa. Hii ndio maana la ikraha fi din. Akalifishi mtu kwamba hana uwezo wa kuikaa, ikaa tu. Kama hana uwezo wa kukaa, aswali amelala. Kama hana uwezo wa kusimama, aswali amekaa. Allahu Akbar. 32 katika surati Najmi. Mwe mnaandika hizo namba Waislamu. Nataka kupunguza hizi kelele ziko mjini, Sheikh Yusufu, Sheikh Yusufu, Sheikh Yusufu, Sheikh Yusufu. Muoneshe watu kwamba Sheikh Yusufu mnamuonea, anatufikishia maneno ya Mwenyezi Mungu. Naam. Naam. Bila shaka Waislamu, kwa kweli mwezi wa Ramadhani anasema Mtume kwamba man taqarraba fihi bil faridha, yule atajisogeza kwa Mwenyezi Mungu mwezi wa Ramadhani kwa kutekeleza faradhi, kama tumetekeleza dhuhuri, tunaandikiwa kwa Mwenyezi Mungu tumeswali adhuhuri 70. Ukisali sunna unaandikiwa kwamba umeswali faradhi. Hadithi hii ina udhaifu kidogo, lakini maneno yake yanatiana nguvu haya na haya. Hii ni ilmu ambayo mashehe wengi anasoma tu kitabu cha kuambia mashehe wengine analaumu elimu ndogo ni ugonjwa.
Kuna mashehe wanasema akiswali sunna anatoa thawabu. Hii hadithi dhaifu. Haya masala ya hadithi mashehe wayatizame sana, kuna hatari. Kuna hadithi mashehe wamedhoofisha muda mrefu. Hadithi inasema kwamba shahrun awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqi minan nar. Mwanzo wa mwezi wa Ramadhani kuna rehma, katikati yake kuna maghfira, mwisho wake kuna kuachwa huru kutokana na moto. Hii hadithi Waislamu ni dhaifu, sio maneno yake, ni dhaifu hii taratibu kwamba kumi la mwanzo ni rahma tu, hakuna maghfira, la katikati ni maghfira tu, hakuna rahma, na kumi la mwisho ni msamaha tu. Hii taratibu ndio dhaifu, lakini hadithi yenyewe ni sahihi. Aya yote yanapatikana mwanzo wa Ramadhani, kati ya Ramadhani. Mwanzo wa Ramadhani kuna rahma, kuna maghfira, kuna itqi. Na kati ya Ramadhani kuna rahma, kuna maghfira, kuna itq, na mwisho wake vile vile. Hii taratibu tu ndio dhaifu. Kuyagawa kumi ni haya tu, kumi ni hapana. Mtume anasema katika hadithi katika Fathul Bari kwamba anaposwali imamu na maamuma, malaika huteremka na rehma zikamteremkia imamu, alafu safa ya kwanza, safa ya pili. Je, linapokuwa kumi la katikati kama tunataanza, malaika wateremki? Wanateremka mwezi mzima na rahma zinateremka mwezi mzima. Alafu hadithi man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban, iman Ramadhan akusema ashara than, akusema kumi la pili Ramadhani, ghufira lahu ma taqaddam. Hadithi muttafaqun alayhi. Inaweza kama mwenye kufunga Ramadhani yote, kumi la mwanzo, la katikati, la mwisho, anapata maghfira. Amoni kama maneno tena nguvu yenyewe kwa yenyewe. Alafu hadithi ya Mtume tulisoma katika misikiti mingine, kwa sababu ya wakati wake aturudirudi nyuma, sema mafunzo ya Ramadhani ni mapana, tutaendelea. Wale watakuwa na juhudi watanufaika, na mwana atabakia pale atapata kidogo sawa na juhudi yake, kama hata dinu tudanu, kama mnavyochuma ndivyo mtavyolipwa. Tufanye turudie rudie, tutafanya darasa moja Ramadhani nzima, na Ramadhani na mafunzo mengi. Tulishaeleza hadithun sahih ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana akhiru lailati min Ramadhan ataka Allahu adada alladhi ataka min awwali shahri ila akhiri. Inapofikia ile mwisho wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu huacha uhuru watu na moto. Kama wangelikufa kabla ya hapa, watu wangefikia motoni, lakini huacha idadi ya mwezi mzima, ile siku moja ya mwisho huacha idadi yenyewe aliacha mwezi mzima. Kwa hivyo itqu minan nar, kumi la mwanzo iko, la katikati. Hii ndio taratibu. We maamuma wa leo wavivu hawataki kusoma ha? Watu wote leo Buyenzi tunaumana kwa sababu ya nini? Tunaumana Buyenzi kwa sababu ya nini? Mkitizama dossier zenye ziko kuparke na kutribunal, watu kupasuana ni urithi. Mzee amezaa watoto wanane, mkubwa anajenga annex hapa, mdogo pale, wanaolea mle mle. Wanawake wanajua hawashindi kugongana, wagongane, wanaanza mtu na mkuu wake ngumi, we mara wanapasuana. Tunaona tumekulia hapa sisi. Ananyanyua hivi, amempiga ndugu yake mtwangio, anadharau mke wangu. Wengine tunahukumu pale kesi, anasema oh, alikana mbele mke wangu kama mimi sinunuagi suruali mpya. Utanunua suruali mpya na wewe unashinda chini, unangoja wewe una mpangaji wako ule anawake. Hivyo ndio maisha yenu. Mpangaji mmoja kulipa umeme, mfanye nini sasa? Haya ni maisha, someni, tufanye kazi Waislamu. Tazameni Buyenzi, Mungu atusaidie.
Miaka 10 patakuwa mna Muislamu. Kuna haji mmoja anaenda kumuomba msaada wakati wa msikiti, mwandikia barua kwa watu atusaidie wakati wa mabati. Akasema, mbona shekhe, nimepita pale mmejenga kimsikiti kikubwa kitaswalia wanani? Mbona nyumba hizo kama kabare na marugombo? Mnajua sababu? Hatuna mategemeo. Leo tuna matatizo mengi, Waislamu kukosa kusoma. Hilo ni tatizo. Kuona kuna ibada, kuna nguzo. Mtume akuambiwa afanye ibada. Iqra, aya ya kwanza kuteremka, iqra. Leo hata msema kama alifadhi juzu la amma na baadhi ya sura katika Qur'ani, wakimjalia imamu hapa basi amemaliza. Hata shekhe umfate hivi, umekuja kwa esanse yako, hakuna mtu alikusaidia, anakuona, anakunguta suruali, anakwenda. Elimu inakufuata ndani ya msikiti, unakimbia. Sasa utawajua saa amesahau katika sala. Kuna mmoja amenizulia, alikoroga sala yake kwa kusalisha rakaa 4 akaswalisha 5. Subhanallah, akajibakilia zake kurakaa ya 5, akarukuu, akainuka, akaenda sijida, akatoa salamu, akasujudu zile sahau. Watu waenda kumwambia, bwana, tuna swala yetu tulikosea jana. Aseme yeye ndo alinifundisha, ni vigeugeu, eti mimi ndo nilimfundisha. Unaona hatari. Nikamwambia yule mtu kamuulize, kuna swala ya rakaa 5 iko eh? Nielezeni, labda ni yake mpya, sio zile Mungu alifaradhisha. Hii ni hatari. Mashekhi wako maraji mziko. Kuna mtu mmoja ambaye nilimwelekeza kuhusu kuwa katika mambo ya makundi ya dalalat, makundi ya upotevu. Yeye akaja, chuki ya kuwachukia watu isikupelekeeni kutokuwa waadilifu. Anasema liko kosa moja shekhe anakoseaga kilugha. Anawaambia watu, wewe unajua watu hapa kwetu vile wako. Wanamuuliza mwe shekhe anakoseaga watu. Anasema man la yarham yarhamna. Unasema yarham. Sisikilize. Dua nzima yenyewe naomba baada ya darasa na madarasa na Qur'an naitumia, hilo moja ndio uliona ukatangaze. Tizama, la yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu. Mtume anasema yeye mwenyewe, innama ana basharun mithlukum ansa kama tansauna. Ndio maana huwa nakuombeni saa nyingine kama nani, niacheni nipumzike, mimi ni binadamu, nachoka. Sio kwa kazi tunazo, haiwezekani nipate wakati wa kusoma Qur'ani kumwaka nimalize msaafu, haiwezekani. Natayarisha madarasa, swala, hata hivi tumeshagombana na baadhi ya mashehe tunaalikwa fasi jioni tukafuturu, tufuturu kwa sema na laisha tuswalie hapa hapo. So, mimi ni swali la isha hapo hapo, tarawih nani akaswalisha eh? Tuwe tunahurumiana. Mtume asema mimi ni kiumbe kama nyinyi, nasahau kama mnavyosahau. Sisi tunasikia kanda za wa doktor Warabuni, tunasikia kama mawaidha yao. Unamwona nafasi penye amefikia na sahau ni ubinadamu, hiyo ni hakika. Nitaonyesha siku moja kanda yangu ya Kuwait. Sasa nilikuwa Kuwait, nilikuwa natoa mawaidha mkiarabu, kwa ile kuzoea miaka na miaka kutoa mawaidha mkiswahili. Kuna sana sahau nasema Kiswahili. Mimi sio nakuelezeni mimi mwenyewe hapo. Nakumbuka siku moja Mwarabu akaniuliza, ya kalima ya Sheikh, Ma maana hadhihi alkalima, ay kalima tukenda nasitu awatu, yani taallam bilughati swahili. Sisi tunaambiaga Waswahili wenyewe wa kusoma, nimezoea nasema neno la Kiswahili, nikamfasiria Mkiarabu akacheka. Haya mimi mwenyewe ndio kuyasema huko. Huyo ni ubinadamu. Wewe miaka 20 unazungumza kila siku Kiswahili, kuja kuzungumza Mkiarabu mpaka nichukue tena muda mwingine nizoee. Vile hivyo nazungumza Kiarabu naingia Mkiswahili. Na sasa nilirudi ilikuwaje? Sasa natoka Kuwait na kwa nazungumza Mkiarabu afu nafasiri. Marehemu mzee wangu ndo Mungu amuelekeze, ameshakufa mzee Hussein Baraka. Simsemi basi mashekhe. Uligeuka Mwarabu kwa siku ndogo tu mwezi. Mpaka tena hiyo ni tabia ya binadamu. Mazoea kamba ukatajua kwa mazoea. Na haya ni mambo ya kawaida ndugu Waislamu. Waislamu wazuri ni wale wanasikia maneno mengi wakachagua ile mazuri. Lakini Waislamu hapa kwetu, hutuba yote, swala yote, umeswadisha aya kama ngapi, 48, 50, umeomba dua, yale yote anavizia moja la ubinadamu ndio anachukua lile. Kweli tutakuwa Waislamu wa hivi? Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sasa wewe ukichukua kama alikosea hilo neno, unapata faida gani? Unapata faida? Unapata hasara, umesengenya. Kama yale amesema ya thawabu ukiyatekeleza, unapata thawabu. Enyi Waislamu, kwa kweli mimi nastaajabu na vijana wadogo wadogo wa hapa. Wengi alhamdulillah wamesoma zao Bwiza, wengine wamesoma markazi. Kwanza safari ndio naona kama mambo ritmi imepungua, lakini pale mbele mwanzo mwanzo walimu wanawaambia kwamba mwe kwanza mmeshakuwa na niveau, mmeshampita Sheikh Yusufu niveau. Sheikh Yusufu ana hata niveau ya secondaire. Sasa mashehe wameshafua dafu hivi, tuje uwanjani tuonekane sasa. Ndio wakati wewe usiniambie kama mimi nilitoka Amerika, fanya examen kwa sishiki, niko na permis international, tuekupa gari hapa kuku kuku. Mbona nataka kudumbukia mshimo? Niko na permis Amerika. Gari hatupandi, chukueni tu mpira. Joueur professionnel akuja pambia mimi nimeshatoka Alemanya, nimecheza kule mimi. Tukimweka hapa muwanja anapiga swata. Tu ewa uonge toka mimi hatukubali. Na wewe tuambie kwamba ndio je suis licencié. Ikaa hapa. Tupige raka. Naam, licencié. Quran anayo. On connaît l'arbre par ses fruits. Waislamu kuna vitu huwezi kuvificha, ni vitu vya uwanjani. Vitu vya uwanjani huwezi kuwadanganya watu kwa sababu ni vitu watu. Antum shuhadaullahi fil ardh. Uwanjani mchezaji utamuonea uwanjani, sio barazani. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Hapo mambo ya kheri ya peponi, washindani wenye kushindana. Nimesoma tarehe ya Imam Shafi rahimahullah. Alikuwa Imam Shafi anahitimu kila Ramadhani nje ya swala khitma 50, anasoma Qur'ani mara 50, juzu 30, 50 fois, afu ndani ya swala ya usiku, swala ya tarawih. Na sisi kwa sababu kwetu watu wa mawaidha hawako, kila Ramadhani nakusudia kwamba nisimamishe madarasa yote niweke kwenye tarawih tu, nashindwa. Watu wengi wanafunga mbumbumbu, swala yenyewe mnaiona hivi. Kuna watu leo msikitini, chunguzeni leo usiku mtaona, anakuja msikitini saa 1:15 anatandika nje. Msikiti uko wazi, anatandika nje. Mimi nataka popote naambia, namtolea salamu, unajua unakosa adabu. Salamu alaikum ya muslim, mbona wanatandika nje, msikitini pamejaa? Wananitoa mimi ni shekhe. Anasema shekhe, tusamee jasho.
Jasho. Msikitini kuna vipepeo. Nini? Jana, ujinga. Sasa watu wa namna hiyo, wewe unaona ubakie tu kimya. Na huyu wakati ndio wakati wa haja mno kwa Waislamu, lakini tatizo hatuna municipale kama wanavyosema wenyewe. Anatukaza tukia madarasa yake, hatutaki, tutasikia mashehe wengine. Wako wapi? Mtu asikilia wapi? Mpirani, kutelevizio, mtaona tarawih ya leo, Allahu aalam, machi za monde. Swamamba hao maskini wanapata ngapi hapo? Zimepita 20,000. 13, Franga 17,000. Kila mtu hiyo anatayarisha 1500, 1500 akaone machi 1500. Kuna watu hivi ana kiti maalum ameshatoa 30,000, 30,000 za mwezi mzima. Hata kama akishinda sikio, kiti chake kiko wazi, kiti cha patron. Tunaacha nafasi ya masuala matano insha Allah. Hasa hasa tunapendekeza wewe katika Ramadhani, ibada nzito kwa Waislamu wetu sisi. Naam Sheikh.
Nilikuwa nauliza kuhusu watu aina ngapi wanaostahili. Nilikuwa naulizia kuhusu ni watu aina ngapi wanaostahili kutoa zakatul fitr.
Watu wanastahili kutoa zakatul fitri ni yule ambaye mwenye uwezo wa chakula siku nzima ya laidi, kile kilichozidi anatoa. Umenielewa? Kama yeye laidi atakula leo siku ya laidi, tuseme atatumia kilo 3, alafu ana kilo 6 au 7, zile 4 amewajibika atoe zakatul fitri. Na yule mwenyewe hana kitu, wamempa huyu kampa huyu kampa, kapata chakula yeye siku nzima, kilichozidi atoe. Yule mke wake ana mimba, amezaa kesho siku ya laidi, kabla ya laidi huyu mtoto atolewe mwenye kuzaliwa. Kwa hivyo zakatul fitri ni mwenye uwezo mpaka kufikia mwenye uwezo wa chakula siku ya laidi nzima, kilichozidi atoe. Naam.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nilikuwa nauliza shehe kwa sababu nasikia kama mwezi wa Ramadhani mashetani na majini huwa yanafungwa.
Naam. Naam.
Yeah. Sasa na mimi nimekusikia hapo saa unataka kuanza swali umesema tunyoshe safa manake tuzibe mianya, shetani hupita katika mianya.
Naam, naam, naam.
Nasikia na hivi mwezi wa Ramadhani na majini yamefungwa, nasikia unavisema hivyo. Sasa ndio nilikuwa nataka niulize.
Naam, shukran jazil.
Naam. Naam.
Kutonyosha swala ni kasorobo, ni kosa, kosa kubwa sana, linasababisha Mwenyezi Mungu azipige roho zetu sisi kwa tuwe maadui. Hilo jambo la tasawunna sufufakum au la yadribanna Allahu qulubakum, atazigonganisha roho zenu azipige mwema. Unaona uadui katika Uislamu leo, Waislamu hawezi kujua uadui. Wangekuwa nafasi ya Sheikh Yusufu ndio wangejua. Sheikh Yusufu hana mbuzi, asilagi mashamba ya watu. Nina mbuzi eh? Gari yangu inagongaga watu, sijagonga mtu Buyenzi, na siku nitamgonga, Mungu anisaidie. Sheikh mzima ndio ushehe wao huyo. Sasa sitongozagi mke wa mtu, lakini mji mzima yeye hivi hivi ni juu ya nini? Amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, kuambia watu, kuamrisha mema, kukataza mabaya. Hiyo ni kazi ngumu, inaleta uadui. Sasa ndio Mtume akasema kutonyoosha swafa inazaa uadui baina yetu. Leo kuna Waislamu kikuona Kuna Muislamu mmoja siku moja alikuwa zamani barabara hii kubwa kule, napanda hivi na kwenda, yuko na mwenzake. Sheikh tulisho na mambo, Mungu atupe subiri. Sheikh Yusuf, salamu alaykum. Ananibana mkono, salamu alaykum Sheikh Yusuf. Nasikia nitafuna meno. Niliona woga, sema wa alaykum salam Sheikh. Mwingine kwanza ni jongee huku. Niliona woga labda anavova ana kisu. Anatafuna meno. Tena amenibana mkono kabisa. Salamu akawa anabana mkono. Kwa anatafuna Bala. Mtume alisema mapenzi ya Waislamu tabakia hapa. Umu hamna, ngojeni kiyama. Waislamu wawili, hichi jambo siwezi kulisahau. Nakutana nao barabara ya 14. Mimi natoka hivi niko napanda, wenyewe wanakwenda. Salamu alaykum Sheikh Yusuf. Wa alaykum habari ya nyumbani, watoto wa jambo na mama na mzee. Naambia wote wa jambo. Wakanipa mgongo kidogo. Alikuwa ndugu yetu marehemu, kisha kwa marehemu, Mungu amrehemu, Jumaine Umar, barabara ya 7 pale. Mnamuona pale karibu nyuma, karibu jirani ya Nusura. Unajua mtu akishakufa anasahawika. Yuko nyuma yao, yuko nyuma yangu kwa mbali. Wenyewe walikuwa nyuma tunajuana naye, wakaanza kuniteta. Wajua jamaa alikuwa ali mdomo, Mungu amrehemu. Alikuwa mtu wa haki. Asema unamuona hivyo? Madarasa. Vitabu anataka kuuza. Ameishiwa kweli. Mduka. Pana kopo mbili za nido. Zikiuzikana nafunga duka. Watoto watakula nini? La la la, akawasikia. Wana haramu mwe mbwa, mnamsengenya. Nasema nikageuka nasikia naona kana gombana nao sasa, unawatukana watu wase wako wanakuteta hao. Na yeye akasema pale pale, la haula, wao kusikia vizuri. Nikasema wewe achana nao, wananila nyama. Ndio nikamwamua. Alitaka kuwapiga na kondi. Sheikh, kuna watu walitutetea humu. Mungu ndio aliwapa nguvu watutetee, na mpaka hivyo watu wa namna hiyo wako na siku ya kiyama watakuwepo. Unakutana msikiti una kamati nzima wanaamua wafunge darasa. Mtu mmoja anawaambia mimi nitasambua kamati. Msikiti sio mbali wa Kutreze. Treze mimi nimekuwa imamu, president wa msikiti. President wa Ngoma Jasmine ndo president, wengine wameharibika wanachama. Nikatoa siku moja hutuba kwenye mimbar ya ubaya wa Ngoma. Naswalisha hapa. Mungu atusamee, muda umebaki. Usiende nyumbani. Alafu najua na mimi kunako haki siregeagi. Mungu mtu ufa kumpeleka sema siende nyumbani niliiba. Unasikia maneno yake? Acha maneno kwa adabu wewe. Sasa utaweza kuzuia umu. Na mmoja akaja wakamati na yeye kisha kwa marehemu na yeye akasema, Sheikh wewe nenda tu ukasikilize. Nifanya mkutano wa saa 7 baada ya Ijumaa. Sheikh, nimekauka kweli. Tukapa tulikuwa tumekaa tunamngojea mkurugenzi kwanza atoke ndani. Nikamwambia ndio khatibu mzima hata maziwa mnuuzia hata soda. Nipoze kwanza nataka kuhutubu. Wakuuzie soda. Au mamake na soda. Mamake na soda watakuzuilia utarudi kuhutubu tena na matusi yako. Kimya. Ili jambo ndugu yetu Sheikh Omar Zuberi ule kwa kule Ngozi, sijui kama analikumbuka, ni la zamani. Wakaita kikao, wanaonyesha ule mkurugenzi, huyu ni nani? Na sasa mkurugenzi wa msikiti. Alafu msikitini ni nani? Kujasmini ni nani? Nikasema mimi najua cheo chake kwa Mwenyezi Mungu, sijui cheo chake kwa shetani. Unasema nini? Ewa walisimama. Sheikh, mimi nilikuwa na moyo ushuhuda, Mungu anithibitishe. Nikarudia tena, sijui cheo chake kwa shetani. Toka toka toka. Mwenzao wakamati akasema hapana, acheni hivyo jamani, tutapata laana. Sheikh Asili tumempiga, Alikivumbi tumemfunga, sijui nani, bado hatujatubu tu na watoto wetu. Ule alikuwa na shangazi hapo, wala hana mjomba. Sasa ana baba na washangazi wakisikia wa ndugu zake msiza ibada hapo, wakaikaa pumzi na watoka. Yakasema tumuulize kwanza hayo maneno yana maana gani? Nikasema hayo maneno yana maana kwamba vyama vya ngoma vyote shetani ndio mwanzilishi wake. Msimamizi president wa chama cha ngoma ni msimamizi wa shetani. Ule mzee akasema niwaambieni sasa, tungempinga maneno ya Mungu. Hawakuamini shekhe, hiyo hakuna, yeye ndio shekhe. Wakaakirisha mkutano, ilikuwa Ijumaa, mkutano mwingine wakaakirisha Jumapili, wakasema wamuite Sheikh Omar Zuberi ndio mtoto wao. Wakamuita, wakaanza kushtaki pale, akatizama akasema, naam, mimi hiyo hadithi nimeiona mtafsiri Ibn Kathir katika surati Isra, na mimi nilikuwa niko na tafsiri pale pale. Aliona po naibeba na yeye akajua tu iko humu humu, hawezi kusema vile kuja na kitabu bila dalili. Yeye sasa akasoma hadithi yote. Nikasema soma akamilisha hadithi. Kuna Yesu kulisema, anasema ta mwenye kufanya hivi muziki unalia, anafanya unaona wacheza muziki, semeni mguu wangu amuone meza inawazuia. No. Wacheza muziki kama muziki ukilia kama kodi anaipenda anachezesha mguu. Anasema huyo ni fasik. Idha mata la yusalla alayhi, akifa asisaliwe. Nikasema hilo sikuliongeza, ningewaambia ningepigwa na ngumi. Ndio mtoto wao. Wakasema baba tusamehe. Wakaniongeza, sio kama nifungie, wakaniongeza na siku moja, kila yenye siku yenye siutubu nitoe darasa kabla Ijumaa. Tulikuwa tunatubu msikiti mmoja makhatibu wane, msikiti mmoja Ijumaa makhatibu wane. Hiyo ni bidaa. Mimi nikaikubali, sina nguvu, niko mustadhafu. Mwenzangu akaniambia mwenyewe ana hikima sheria, akasema hapana, wacha ile haikuwa sana za Mtume. Nikamwambia hapana, tukiwapa nafasi hawa ndio ukiwa na watu wabaya katika kitu, wewe wa haki ukiwaacha, Mungu atakuuliza kuhusu haki. Sheikh, kama sheikh wengine wangesubiri. Mimi msikiti wa Ijumaa miaka 13 natawaliwa na maamuma, alhamdulillah, ijui miaka 13. Mashiko ananiambia toka, toka, naambia hapana, twende tu. Nikitoka watamaliza. Naam, swala la mwisho.
Naam Sheikh. Nilikuwa naulizia kuhusu wa commissionaire. Anakula ngambo na ngambo. Na mfano kama nimenunua kama vile kitu kama simu, nimekinunua 50,000, nimekiuza 120,000 au na 30,000.
Naam.
Hii inaweza kuwa ni riba.
Hiyo ni kuwapunja watu, sio riba. Mtume alikataza mtu mfanyabiashara kuwapunja watu au yeye kupunjwa. Hiyo haijuzi, sio riba, ni kupunja. Ila kama kitu kilichowekwa ndani au kikatumikwa au wakati wake thamani ikipanda, hapo inakuwa hakuna ubaya, sababu inachunga ile kukitunza, kukitengeneza wakati pia unachukuliwa. Ama kitu cha pale pale haijuzu waumize Waislamu, kwa ni kuwaumiza. Na
Na commissionaire hivyo hivyo.
komisioneri haijuzu, komisioneri simsare haijuzu, unakula huku na huku. Mtu unamtuma anambia simu yako ni frangi 50,000, yeye anamkatia ule 120,000, alafu zile zile 50 anakuja tena na kuomba, na yule mwenye alinunua anamuomba. Hiyo haijuzu. Hata kama mmoja yeye akuzawadie, lakini sio umwekee condition na kiwango, akupe kiasi ya uwezo wake. Naam.
Sheikh, nilikuwa naulizia nguzo za swaumu. Ndio swali hilo. Maana wengi sana tumeingia katika ibada alafu hatufahamu nguzo za swaumu.
Nguzo za swaumu, nguzo ya kwanza ni kuandama mwezi wa Ramadhani. Kama mtu Ramadhani kuandama, akifunga Ramadhani haikubaliwi.
Alafu nguzo ya pili ni kunuia. Tena nia yenyewe iletwe usiku. Wakasema ulama kwamba mtu anuie kila usiku. Wengine wakasema inajuzu kuleta nia ya Ramadhani mwezi mzima. Wakasema hivyo baadhi ya ulama. Kama mtu atanuia kama nitafunga Ramadhani nzima sawa, lakini kama sikuugua, mtu alete hiyo nia ya hivyo. Tena asiwi yumo katika damu ya kike, damu ya nifasi au damu ya uzazi, damu ya hedhi, asiwi katika zile hali, na awe nguzo ingine, au mwenye kusaumu Muislamu, asiwi kafiri, awe baligh, kisha baligh. Kama asio baligh azowezwe, sio vibaya kufunga, lakini yeye hajawajibikiwa kufunga. Huwa na maswahaba walikuwa wanawazeza watoto zao hivyo, na awe mwenye akili timamu, asi mwenda wazimu. No.
Tunasikia kuwa usingizi wa mwenye kufunga ni ibada, na iliyakuwa tena tunasikia kwamba wanasema kuna mambo watu aina tatu kalamu yao haitumiki: mwenye kulala, mtoto ambaye hajabaligh na mgonjwa wa akili. Sasa itakuwaje usingizi wa mwenye kufunga iwe ibada aliyakuwa kalamu yake haitumiki?
Hiyo tulishaeleza, hiyo hadithi ni dhaifu hiyo, kwa sababu ni wacheza ludo na wakesha usiku ndio wanaikubali. Zile za thawabu wanasema hadithi dhaifu hiyo. Umeona vile ubaya wa binadamu. Hiyo hadithi haijuzu. Ule wakati ni kupinga maneno ya Mtume. Ule wakati kalamu ya mtu haimwandikii mtu, vipi iwe ibada? Ibada yote inalipwa. Ibada kullu ma yurdi Allah subhanahu wa ta'ala min al-af'al wal aqwal. Ibada ni kila kitu kinamridhisha Mungu katika maneno ya mtu na vitendo vyake vyote. Inaitwa ibada, ina maana pana sana. Naam. Tunamaliza.
Naam Sheikh.
Allahumma qsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina la yarhamna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.